Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Cleatuschama, mwamba wa Lusaka Triple C, ama midfielder ambaye anapiga pasi sana na ana uwezo wa kushinda akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji uwanjani, yaani namba 10. Kwa upande mwingine tumeona kila kukicha story yake ina trend sana, ni kutokana na mkataba wake katika klabu ya soka ya Simba ama wekundu wa Msimbazi, ambapo raia huyu wa Zambia hajaongeza mkataba na klabu ya soka Simba, ambapo ifahamike mkataba wake unamalizika mwezi Juni mwaka 2020. Na wadau wengi wa soka wakijiuliza kwa nini Simba hawampi mkataba mchezaji huyu bora katika msimu wa mwaka 2019 2020, na bado ameendelea kuendeleza ubora wake katika ligi mpya. Kwa nini Simba hawampi mkataba? Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Haji Manara ameweza kutoa kwake moyoni kwamba huenda Chama akabaki ama akaondoka. Vile vile kocha mkuu wa klabu ya soka Simba amesema ni vigumu sana kumbakiza Simba katika klabu, kumbakiza Chama katika klabu ya soka ya Simba. Vile vile watu wengi wakisubiria ni nini, ofa gani ambayo Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka Simba na mwenyekiti wa bodi, ataitoa ili kumbakisha mchezaji huyu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia kwa sasa ndiye nyota anayefanya na kuzungumziwa kila kukicha na ndiye nyota anayeng'aa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona ni nini Chama atasema kuhusiana na ishu yake ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Basi unavyoambiwa tulishuhudia siku moja hivi, tujikumbushe siku za nyuma huko, Chama alishai kuhojiwa na kusema kwamba yeye na Simba amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, na hii aliongea akiwa katika ukurasa wake wa Instagram live. Hii ilikuwa ni kuna tetesi kwamba huenda angejiunga na klabu ya Yanga, lakini aliweza kufungua na kusema kwamba yeye amebakiza mkataba mmoja na klabu ya soka ya Simba. Vile vile akasema moja kati ya klabu ambazo anazipenda, yani favor club in the world, ni Simba Sports Club, ambapo anaikubali sana na ana mapenzi nayo. Kwa hiyo kama mwekezaji Mohamed Dewji ataweza kumwekea donge nono, kwa sababu ashaisema Simba ndiyo klabu yake bora duniani. Kwa hiyo huenda Chama akabakia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tukamwona tena katika msimu wa mwaka 2021 2022, kwa sababu Chama kwa sasa tunaona kila mtaa ni Chama Triple C, mwamba wa Lusaka ama Locomotive Faint, kwa sababu ya uwezo wake wa kuwa uwanjani, basi ameweza kuteka hisia nyingi za mashabiki hususan wa soka katika klabu ya soka ya Simba, vile vile mashabiki wa ligi kuu nchini Tanzania. Kutokana na uwezo wake kiungo huyu mshambuliaji kutokea kule Zambia, basi ameweza kujizolea umaarufu. Na ukiangalia kwa sasa pale Simba kuna competition kubwa sana ya namba. Ni ngumu sana kumuona mchezaji anakuwa first 11 ya Simba kila mechi, unamkuta ameanza zile mechi muhimu. Basi kwa Chama ameweza kujizolea ufalme huo wa kuanza kila mechi kutokana na uwezo wake aliouonyesha uwanjani. Lakini kwa upande wake amefunga na kusema kwamba anaipenda sana Simba, lakini amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, ambapo mkataba huo unamalizika mwezi Juni mwaka 2020, na huenda akabakia kama Simba watamkidhia mahitaji yake, kwa sababu mchezaji anacheza ili apate fedha. Tukiangalia wachezaji wakubwa kama wakina Cristiano Ronaldo, tunaona alikuwa Madrid na alikuwa ndiye nyota kweli kweli Madrid, lakini mwisho wa siku aliamua kutimka Juventus na kaenda klabu kubwa nyingine duniani. Kwa hiyo huenda Chama akatoka Simba labda akaenda klabu kubwa nyingine duniani kama Yanga, kwa sababu ni moja kati ya klabu kubwa kama wakimkidhia mahitaji yake. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana na tamko alilotoa Chama kuhusiana na kwamba amesema anaipenda Simba na kama anaipenda Simba na ni moja kati ya klabu pendwa. Sasa hapo kinachosubiriwa tu ni Mohamed Dewji aweke fungu lake ili aweze kubakia. Tuambie katika session ya maoni unaongelea vipi, Chama aondoke ama abaki? Tuambie, bye bye.